Tunayo dhamira njema kwa wana CCM wa kata ya Mirongo, wananchi wote wa kata ya Mirongo, wazee wote wa kata ya Mirongo, wakazi wote wa kata ya Mirongo. Chama cha Mapinduzi sio chama cha kueneza matusi. Katika sera zetu hatutukani mtu, hatumsemi mtu vibaya, wala hatufanyi jambo lingine lolote tofauti na kutafasiri mwelekeo wa CCM wa kuwaletea Watanzania maendeleo. Na hiyo ndio imekuwa dhamira njema ya chama chetu. Na hata hapa tunaye mheshimiwa diwani kaka yangu Hamidu. Amefanya kazi kubwa kata ya Mirongo akishirikiana na waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Nachotaka niwaambie wana Mirongo, nyinyi mtakuwa mashahidi. Mirongo ya miaka 20 sio Mirongo ya sasa. Hapa tulipo penyewe tumekaa kwenye lami, lami iliyoletwa na maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Zamani kote hapa mjini ilikuwa ni vumbi. Kwa kweli, mcho mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ndugu yangu Hamidu anafanya kazi kubwa na nzuri kata ya Mirongo. Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimejiridhisha pasi na shaka kwamba Hamidu anatosha na chenchi inabaki. Hapo vipi? Lakini Hamidu hafanyi kazi peke yake, anasaidiana na mbunge wa jimbo la Nyamagana kaka yangu Stanislaus Mabula. Lakini wanashirikiana na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muunganiko huo ndio unaifanya Nyamagana kuwa ilivyo sasa. Kwa hiyo niendelee kuwapa shime wana Mirongo, msidanganyike na vyama vinavyoeneza matusi.
Mwenyekiti, nikupe jambo moja kubwa. Mimi wakati naingia 2015 barabara ya Machemba ile ilikuwa imetengenezwa haina kiwango kamili cha lami, lakini tukishirikiana na mwenyekiti wangu tuliweza kujenga hoja ndani ya ODC, ile barabara ilifumuliwa na ikajengwa upya tena. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani tulianzia hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tuna kituo chetu cha afya cha Makongoro, mnakiona kiko hapo, kimepata fedha nyingi, lakini bahati nzuri tumepata mwongozo. Hichi ni kitabu ambacho kwamba mambo mengi yako ndani ya humu ya utekelezaji. Tukisema mabii basi humu ndani ya kata ya Mirongo na yenyewe yamo humu.
Ndugu wananchi, na kuombeni kwa heshima na taadhima, siku ya tarehe 27 tusifanye makosa. Naomba mtupe kura zenu za ndio, mimi pamoja na wajumbe wangu, lakini pia pamoja na mitaa yetu yote miwili ambayo iliyobakia. Kwa kufanya hivyo, tunahakikisha kabisa mitaa yote mitatu kata Mirongo tutakuwa tumeichukua. Ndugu zangu wana Mirongo, mnakumbuka kuna kipindi tuliingia katika upinzani na mimi nilikuwa peke yangu katika kata ya Mirongo, nilikuwa mwenyekiti wa chama cha nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, nilikuwa nipo peke yangu. Tusifanye makosa hayo. Nilikuwa